Kucheleweshwa kwa mkopo wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu HELB kumeleta changamoto kubwa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini. Wanafunzi wengi wanategemea mikopo hii kugharamia karo, chakula na mahitaji mengine muhimu ya kimasomo ya kimaisha. Hata hivyo, kucheleweshwa kwa mgao wa mkopo wa HELB kumeathiri maisha yao vibaya, huku baadhi yao wakikumbwa na hali ngumu inayotishia maendeleo yao kielimu.
Academic, wanaangalia sports center sasa, lakini mimi maoni yangu sana sana yenye imefanya
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wanafunzi walioathirika, wengi wao wamelazimika kuishi katika hali ngumu wakiwa hawana chakula cha kutosha wala mahitaji ya kila siku.
Naam, hapa nina mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii. Unaweza kutueleza kwamba jina lako linaitwa nani na kucheleweshwa kwa mkopo wa HELB kumeweza kuathiri jinsi gani?
Asante sana mwenzangu, mimi kwa majina naitwa Clinton Waichuli, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuoni Kibabii. Mimi kwa maoni yangu, kucheleweshwa kwa mkopo wa HELB imeweza kuniathiri sana kwa maisha yangu ya kila siku. Sina venye naweza kumudu maisha yangu ya kila siku bila huo mkopo.
Zaidi ya hayo, baadhi ya wanafunzi wameripoti kuwa hawawezi kukalia mitihani kwa sababu hawajamaliza kulipa karo zao.
Naona niko katika chuo cha Kibabii ambapo nimeweza kukutana na mwanafunzi mmoja ambaye tunataka kuzungumzia kuhusu suala la kucheleweshwa kwa mkopo wa HELB.
Sasa lazima nionekane, ulisema
Je, kwa jina unaitwa nani na huu kucheleweshwa kwa mkopo wa HELB umeweza kukuathiri jinsi gani katika masomo yako?
Naam, kwa majina ni Julius Wafula, na kucheleweshwa kwa mkopo wa HELB kumenipa wasiwasi kabisa kwa sababu sina uhakika kama nitaweza kufanya huu mtihani ambao unakuja.
Mtazamaji, niko katika chuo cha Kibabii na hapa nimekutana na mwanafunzi mmoja ambaye kwamba uweze kutueleze jina lako linaitwa nani na kuhusu kucheleweshwa kwa huu mkopo wa HELB umeweza kukuathiri aje katika masomo yako na pia katika kulipa karo.
Kwa majina naitwa Calvin Ndiema, niko hapa chuo kikuu Kibabii mwaka wa pili kufanya journalism and mass communication. Kwanza HELB imechelewa sababu sisi wengine wetu tunatumia hiyo, tunategemea HELB ili maybe kutusaidia katika sekta ya kulipaji karo na pia kujimudu kimaisha. Unajua, being from a humble background pia siwezi tegemea mzazi sana. Sasa HELB inani affect mostly, sababu hata saa hii sidhani kama nitafanya mtihani, maana chuo kikuu huwezi fanya mtihani bila kumaliza karo, unaona.
Hii inawaweka katika hatari ya kupoteza nafasi zao za masomo au kucheleweshwa kwa maendeleo yao ya kielimu.
Wa HELB umeweza kukuathiri jinsi gani wewe kama mwanafunzi wa chuo hiki cha Kibabii?
Kucheleweshwa kwa mkopo wa HELB, mimi kama mwanafunzi imeniathiri kwamba sina uhakika kama nitakalia mtihani ambao unakuja kwa sababu sijalipa karo, alafu ukiangalia maisha yangu kwa nyumba imekuwa ngumu, chakula kimeisha na nasumbukana, lakini mkopo wangu haujakuja, maana nasumbukana sana.
Changamoto hii pia imeibua wasiwasi mkubwa kwa wazazi na walezi ambao hawana uwezo wa kuweza kugharamia masomo ya wanao bila msaada wa HELB. Viongozi wa wanafunzi na wadau mbalimbali wamekuwa wakiitaka serikali kuhakikisha mgao wa mikopo wa HELB unafanyika kwa wakati ili kupunguza mateso kwa wanafunzi na kuhakikisha wanaendelea na masomo yao bila vikwazo.
Licha ya hayo, wanafunzi bado wanazidi kujitia moyo kwamba serikali itaweza kuweka pesa hiyo katika akaunti zao kabla ya muhula ujao kuwadia. Nikiripotia runinga ya Kibu, niite Daniel Watani.